Rais William Ruto sasa anawataka walimu wa shule za upili wanaogoma kurejea shuleni, akisema kuwa serikali imeshughulikia matakwa yao. Rais amezungumza kwenye siku ya kwanza ya ziara yake katika eneo la Nyanza, ambako leo amezuru kaunti ya Migori alikofanya mikutano ya siasa na kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo, kama anavyotuarifu Melita Ole Tenges.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza iling'oa nanga katika kaunti ya Migori, na kwa kauli ya mgeni njoo mwenyeji apone, rais akionekana kuzingatia pakubwa miradi ya maendeleo kwa kuzindua mradi wa maji wa Kegonga Kuria Mashariki, kuzuru mradi wa unyunyuziaji maji mimea wa Kuja, pamoja na kuzuru Nyatike na kutoa ahadi kochokocho kwa wakazi.
Tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehancha Town tutawajengea soko kubwa ya municipality.
Ikiwa ni ziara yake ya kwanza Nyanza baada ya kubuni serikali ya pamoja na kuwa na ukuruba na Raila Odinga, wandani wa Odinga walionekana kumpigia upatu Rais Ruto.
Sisi tukisikia unakuja hapa tunajua ukuje kutembea bure, unatuletea maendeleo. Si namna hiyo watu wa Kegonga?
Tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny.
Kuhusu swala tata la mgomo wa walimu, Rais Ruto amewahakikishia walimu kwamba maslahi yao yatashughulikiwa kikamilifu, huku akiwataka kurejelea shughuli za masomo shuleni.
Ile matatizo ilikuweko hapo ya CBA, kama serikali tumetoa pesa zaidi ya bilioni 13 kuhakikisha kwamba matatizo haya yametatuliwa. Kwa hivyo tunataka waalimu wetu wote pamoja na wanafunzi wetu waendelee na masomo.
Rais pia ameonekana kuendeleza ajenda yake ya afya kwa wote, huku akiahidi kuwa miradi ya serikali iliyokwama Nyanza itafufuliwa. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.